Mamlaka ya Usimamizi wa Gesi nchini Ujerumani, FNA, imewataka wananchi kupunguza matumizi ya gesi ili kuliepusha taifa hilo dhidi ya hatari ya kukumbwa na uhaba wa nishati hiyo. Tovuti ya Die Welt nchini Ujerumani imeripoti leo Januari Mosi 2025 kuwa mamlaka hiyo maarufu kama Federal Network Agency limetoa wito huo kwa kaya zilizoko nchini humo muda mfupi baada ya kutamatika kwa mkataba wa usambazaji wa gesi asilia kutoka Russia kwenda barani Ulaya kupitia Ukraine. Kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa na mamlaka hiyo, matumizi ya gesi nchini Ujerumani katika msimu huu wa baridi kali yameongezeka maradufu nchini humo ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka 2023. Pia imesema kuwa matumizi ya gesi nchini Ujerumani yameongezeka kwa asilimia takriban 5.8 katika kipindi cha Oktoba hadi Desemba 2024, ongezeko ambalo ni la juu ikilinganishwa na matumizi ya gesi katika kipindi kama hicho mwaka jana, ambayo yalikuwa takriban terawatt 246 kwa saa. Kwa viwanda limerekodi ongezeko la matumizi ya gesi kwa asilimia 9.1 ikilinganishwa na mwaka 2023, wakati ongezeko katika sehemu za biashara likifikia asilimia 1.9. Mamlaka hiyo imesema hali mbaya ya hewa iliyoambatana na baridi kali ndiyo chanzo cha ongezeko la matumizi ya nishati hiyo wakati huu ambao mkataba wa usambazaji wa gesi ya Russia umefikia ukomo. Mkuu wa mamlaka hiyo Klaus Muller amewataka wananchi kuwa tayari juu ya ongezeko la bei ya gesi nchini humo endapo matumizi yakiongezeka na uhaba wa nishati ya gesi utakapolikumba taifa hilo. Namnukuu, "Jambo la msingi sasa hivi ni kupunguza matumizi ya gesi ili kupunguza makali yake katika mifuko yetu," amesema Muller, mwisho wa kunukuu. Muller pia amesema hali ya sasa ya usambazaji wa nishati hiyo bado haijawa mbaya, ambapo amedokeza kuwa taifa hilo lina akiba ya asilimia 80 ya mahitaji ya gesi hiyo. Namnukuu, "Hii ni ishara kwamba tumejipanga na tunaweza kusambaza gesi kwa kipindi kisichopungua miezi 3 ijayo, na tunaamini tutavuka salama katika msimu wa kwanza wa baridi," amesema Muller, mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa tovuti hiyo ya Die Welt, linapofika suala la kupasha nyumba joto, gesi ndiyo nishati inayotegemewa zaidi nchini Ujerumani, huku zaidi ya nusu ya nyumba za makazi zikiwa zimefungwa mfumo wa matumizi ya nishati hiyo. Ujerumani ilikuwa inategemewa nishati kutoka Russia kwa zaidi ya nusu ya matumizi yake. Hata hivyo, mzozo wa Russia na Ukraine umekwamisha ufufuaji wa mkataba wa usambazaji wa gesi hiyo kutoka Russia kwenda mataifa ya Ulaya kupitia Ukraine. Mambo yalizidi kuwa magumu zaidi pindi Umoja wa Ulaya ulipoiwekea vikwazo Russia kutokana na vita hiyo, ambapo bomba la Nord lililokuwa limelazwa katika bahari ya Baltic lililokuwa likipeleka gesi moja kwa moja kwenda Ujerumani liliharibiwa vibaya mwaka 2022 kutokana na mapigano hayo. Mbali na hilo, uchumi wa Ujerumani unatajwa kuwa huenda ukadorora kwa angalau asilimia 0.2 mwaka huu. Kupoteza fursa ya kupata gesi kwa bei rahisi kutoka Russia ni moja ya sababu inayotajwa kusababisha maisha kuwa magumu kwa Wajerumani hao. Kansela wa zamani wa Ujerumani Angela Merkel alimkosoa mrithi wake Olaf Scholz kwa kutelekeza mradi wa bomba la gesi kutokea Russia, na alitoa malalamiko hayo alipohojiwa na Fresh 2 TV mapema Disemba mwaka huu. Kukoma kwa mkataba huo kutaisababishia Ukraine hasara ya takriban dola za Marekani milioni 800, zaidi ya shilingi trilioni 1.9 iliyokuwa ikilipwa kutokana na mabomba hayo kupitishwa nchini humo, huku shirika la Gazprom la Russia likipoteza zaidi ya dola za Marekani bilioni 7, zaidi ya shilingi trilioni 17 mwaka 2023. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital.